Ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Apewe sifa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Kwako wewe uliye mgeni uliyeingia mara ya kwanza mahali hapa, kwa majina yangu ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Hilo ndilo jina langu ambalo ni jina la kazi. Kwa jina la kawaida, ukitaka uniite jina la kawaida naitwa Diana. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Kwa jina ambalo Mungu amenipa la utendaji wa kazi ni Mfalme Zumaridi. Popote unapopata magumu, ita jina hili, utaniona nimefika hapo na maliza yale magumu. Sema amina, mwana Mfalme Zumaridi. Jina hili ni jina la kazi. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Wengi wanashangaa kwa nini nasema Mungu chini ya jua, tangu lini Mungu akawa mwanadamu? Ni kweli kabisa, Mungu sio mwanadamu, ila anakaa ndani ya mwanadamu. Yeye sio mwanadamu, ila anaweka makao ndani ya mwanadamu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Anakaa kwa wanadamu, kuwaitia wanadamu, kuwatakasa wanadamu, kuwasamehe dhambi zao, kuwapeleka paradiso. Anakaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Na mimi nayemtambulisha, sitambulishi mwili, natambulisha kilichoko ndani, ambaye ni Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Baba. Sema amen kanisa zima. Sema amen. Haleluya, haleluya. Yeah.
Tumekuona ndani ya Zumaridi, tulikuwa gizani sisi tukitembea na shida nyingi, lakini leo tumemwona Mungu aliye.
Leo narudia ubatizo. Sema Baba, narudia ubatizo. Watu wameomba ubatizo. Baba, narudia ubatizo. Mwambie kaa rohoni, kaa rohoni, sikiliza neno likae ndani yako, hata wewe pia likujenge, likufikishe paradiso. Roho yako ibatizwe, ubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba tusome habari hizo za mtumishi wa Mungu Yohana.
Amina.
Na Mungu pia akubariki sana.
Amen. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Habari ya Nikodemo.
Nitasoma kwa msaada wa mfalme.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo.
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake anaitwa Nikodemo. Sema amina, mtazamaji wa Star TV. Sema amina, mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Nikodemo. Soma.
Amen. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Hiki ni kipindi cha Yesu Kristo wa Nazareti aliyekuwa leo yuko katika ufalme. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Nikodemo. Sema amina, mwana Mfalme Zumaridi. Mkuu wa Wayahudi. Huyo alikuwa ni mkuu wa Wayahudi, mkubwa wa wanadamu waliokuwa wanampinga Mungu ndani ya Yesu Kristo, kiongozi mkuu. Sema amina, mwana Mfalme Zumaridi. Jina lake Nikodemo, alikuwa anaitwa Nikodemo. Alikwenda kwa Yesu usiku kumuuliza. Sema amina, mwana mfalme. Niko naelekea kwenye UBATIZO WA ROHO. Soma na Mungu pia akubariki sana.
Amen.
Yes.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu.
Huyo Nikodemo alimwendea Yesu usiku, akamwendea akamwambia, tunajua wewe ni mwalimu na umetoka kwa Baba. Huyo ni mkuu wa Wayahudi. Ukisikia mkuu wa Wayahudi ni mkubwa wa dini, ni mkubwa wa zile dini ambazo Yesu alizikuta. Kipindi Mungu anamuinua Yesu, anakaa ndani ya Kristo Yesu Emmanuel, alikuta dini duniani. Okay?
Kuta dini duniani. Baada ya kukuta zile dini, wale wanadamu Wayahudi wakashangazwa na mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani walishangazwa? Mafundisho ya Yesu Kristo yalikuwa yanaongozwa na Mungu Baba ndani ya Yesu Kristo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa zile dini ambazo Yesu alizikuta duniani zinaendelea, mkubwa wa dini alimfuata Yesu kwenda kumuuliza.
Mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Isipokuwa Mungu yuko pamoja nawe. Huyo ni mkuu wa Wayahudi, mkuu wa dini, kiongozi wa dini, alimfuata Yesu kuanza kumwambia ishara hizi hakuna anayeziweza isipokuwa ni Mungu ndani yako. Soma.
Amina. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia Nikodemo,
amina, amini amini nakuambia,
amini amini Nikodemo nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi akauona ufalme wa Mungu. Huyo ni Yesu anamwambia Nikodemo. Nikodemo ambaye alikuwa ni kiongozi wa dini kipindi kile, aliyekuwa anampinga Yesu, akaona ngoja nikautafuta ukweli kwa huyu mtu, mbona anaonekana ana ukweli, lakini mbona tunampinga? Ngoja nikamuulizia ukweli huu umetokana na nini? Yesu akamwambia, amini nakwambia Nikodemo, amini amini nakwambia Nikodemo, mtu yoyote asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi akaurithi ufalme wa Mungu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Endelea mwanadamu, nataka nikufafanulie habari ya kuzaliwa mara ya pili.
Amen. Amen.
Okay.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamwambia, kwa sababu alikuwa katika mwili,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Kwa sababu Nikodemo hakuwa na roho wa Mungu ndani wa kuweza kujua kwamba Yesu alimaanisha kuzaliwa kivipi. Kuzaliwa kivipi? Hakuelewa Nikodemo, sababu yeye alikuwa anaongoza watu kibinadamu, alikuwa anaongoza watu kimwili. Kwa hiyo hakutambua kwamba Yesu alimaanisha kuzaliwa kwa design gani. Sema amina, bwana mfalme.
Amen.
Ndio maana akauliza, yawezaje mtu kuingia ndani ya tumbo la mama yake akiwa mzee akazaliwa tena? Kwa yeye akaenda kimwili, wakati Yesu aliingia rohoni akasema habari ya kuzaliwa katika ulimwengu wa roho. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Sema tena amina, mwana mfalme Zumaridi. Soma uendelee.
Amen. Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
mtu asipozaliwa kwa maji.
kwa maji na kwa Roho,
Amini. Yesu Kristo akamwambia Nikodemo, baada ya Nikodemo kumwambia Yesu, inawezekanaje mwanadamu kuingia tumboni kwa mama na kutoka tena? Yesu akamwambia, amini amini nakwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi akaingia katika ufalme wa Baba. Na niko hapo kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho Nikodemo akajibu, yawezaje mtu kuingia katika tumbo la mama kisha akazaliwa? Yesu akamwambia, usipozaliwa kwa maji na kwa neno, kwa maji na kwa Roho, hautaurithi ufalme. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kama Yesu alivyokuwa anamaanisha, hakumaanisha kuzaliwa kwa maji haya tunayoyaona. Hakumaanisha kuzaliwa kwa maji haya tunayoyaona. Lakini leo wanadamu wanazaliwa kwa maji ziwa Viktoria, wanazaliwa kwa maji kwenye mito mbalimbali, kisha anasema nimezaliwa mara ya pili. Never hyper. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kumbe Yesu hakumaanisha, alimwambia amini amini, usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme. Ina maana Yesu alikuwa anamaanisha kwamba kumwambia Nikodemo, Nikodemo anatakiwa roho yake izaliwe chini ya mkono wa Yesu. Maana Yesu Kristo alikuwa na Mungu ndani, alikuwa na ubatizo wa Roho kupitia mafundisho yake, mafundisho aliyokuwa anatoa Yesu. Kwa maana Yesu Kristo alikuwa na Mungu ndani, hakuwa yeye kama yeye, alikuwa na uungu. Kwa ukikaa chini ya Yesu, kwa kipindi kile anamwambia Nikodemo, ukikaa chini yangu ukasikiliza neno langu, ndani yangu kuna kweli, ile kweli itakwenda moja kwa moja, itabatiza roho yako, roho yako itabatizwa na itahuishwa na utabadilishwa, ndipo utakapouona ufalme wa Baba. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Sema piga makofi na ndio za Mungu. Hakumaanisha kuzaliwa kwa maji, hakumaanisha maji kama maji, kumwingiza mtu kwenye mto na kumtoa hapa, sema nimezaliwa. Never hyper. Kisha nishawaambia dhambi ya mwanadamu inakalia rohoni. Nishawaambia madhambi yoyote ya mwanadamu haikai kwenye mwili, inakaa katika roho. Na ndio maana sasa hukumu, unapokwenda, unapokufa, unaachia mwili. Unapokufa na kuachia mwili, roho yako inasimamishwa mashtaka. Sema bila Bwana mfalme Zumaridi. Roho yako inasimamishwa mashtaka. Roho yako ndiyo inahukumiwa, sio mwili. Mwili unakuwa umeshatoka katika mwili na umeenda katika ufalme. Roho yako inasimama kizimbani, inasimamishwa mashtaka na inahukumiwa. Kwa nini? Kama dhambi ingeikaa inakalia kwenye mwili, basi roho tungetoka ndani ya miili tungeenda paradiso kusifu na kuabudu, tusingalihukumiwa. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Tusingalihukumiwa. Kwa Yesu alimaanisha kwamba wewe Nikodemo, batizwa katika Roho. Usipobatizwa, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Maji ni neno. Unapolisikiliza neno kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, aliyetokea na Baba, akafunga mkataba na Baba, Mungu Baba anakuja ndani yako, anaweka makao, anayetakasa dhambi yako. Unashangaa tu ndani ya roho yako kuna mambo unaanza kuyaachilia, kuna mambo unaanza kuyaachilia, kama ni ulevi, kama ni uzinzi, kama ni uasherati, kama ni ujambazi, kama ni uongo, kama ni uzushi, kama ni unafiki, unakalia rohoni. Kisha unapopokea neno kwa mtumishi aliyetokewa na Mungu, mwenye msuli wa imani, mwenye nguvu na mamlaka ya Mungu ndani, ndipo unapopokea ubatizo wa Roho.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alimsaidia Nikodemo, shuka chini yangu nibatize roho yako. Asiyezaliwa, amini mimi nakwambia, usipozaliwa kwa roho na kwa roho na kwa maji, hautaurithi ufalme. Maji yanaongelewa, wanadamu wanaenda kimwili sana, wanaenda kimwili sana. Walivyoambiwa maji moja kwa moja, wakaanza kuwapeleka watu kwenye mito. Walipoambiwa maji moja kwa moja, wanapeleka watu kwenye visima na kwenye mabahari na maziwa kwenda kuwabatiza watu. No, Mungu ana haja na mwili, na wala mwili hataenda.
Lakini kumbe alianza kuchonga katika ulimwengu wa roho. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ndivyo ilivyo. Roho alimaanisha kwamba Nikodemo apate ubatizo wa Roho kutoka kwa Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na Mungu ndani yake. Kwa Nikodemo angelikaa chini ya Yesu Kristo na kusikiliza sheria na za Mungu na mafundisho, roho yake ingebatizwa kwa neno. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo hata leo. Mwana wa mfalme Zumaridi, mwanadamu yoyote asipopata toba ya roho, ufalme wa Mungu kwake ni ngumu kupata. Ni ngumu sana kupata ufalme asipobatizwa kwa Roho, maana roho pekee ndio inaurithi ufalme, sio mwili. Huu mwili tunakufa, tunauacha mahali hapa, unazikwa, unaoza, unanuka, afu wewe sasa ndio unapeleka kwenye madimbwi, unauosha, unasema nimezaliwa mara ya pili kwa mwili, wakati roho yako ndio baadaye Mungu anaichukua anapeleka mbinguni, anaisimamishia mashtaka. Nimetumwa kuja kutangaza habari njema za ufalme. Nimetumwa kuja kutangaza habari njema za ufalme, wanadamu wapate kuwa huru, wajue kweli kile ndani ya roho zao. Huu mwili wanadamu unaoza, cha muhimu ni roho. Na kama mwili ungekuwa tunabeba dhambi, huu mwili, ina maana moja kwa moja sisi katika roho tungeuachia mwili tukaenda kuurithi ufalme tukasherekea. Kwa nini tunasimamishwa mashtaka? Kwa sababu dhambi zimekaa ndani ya roho, mwili anatimiza. Mchawi anaanza kuroga katika roho, kisha mwili unatimiza. Mganga anaanza kuagua katika roho, kisha mwili unatimiza. Lakini kinachotakiwa ni kwamba roho ya mwanadamu ijue jinsi ya kuishi na Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Hapa Yesu akamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yesu alimaanisha shuka ni kuzee katika roho. Wewe ulizaliwa katika mwili, na ndio maana hata maswali yako hapa huwezi kuyajibu kwa sababu uko mwilini, mimi niko rohoni, tunachengana. Nikodemo aliambiwa asipozaliwa kwa roho na kwa maji, sio maji hayo ambayo mnazamishwa leo. Maji hayawezi akambadilisha mwanadamu tabia yake, na kinachomtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi zake. Kinachomtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi, na dhambi inakalia rohoni. Dhambi haiwezi katolewa na maji ya Ziwa Viktoria. Dhambi haiwezi katolewa na maji ya kwenye kisima, kwamba unainamishwa, unaambiwa kuanzia leo huna dhambi tena, umekuwa mpya. Jamani, Mungu tusaidie. Wanabatizwa sana na bado wanaroga. Kwa sababu gani? Anabatizwa lakini mchawi, anabatizwa mchawi na uchawi anaendelea nao, kwa sababu uchawi uko rohoni. Uchawi Tupa matunguli yako, zama kwenye maji, umekuwa mpya. Bado atatamani kuloga, bado atatamani kuagua na ataagua kisirisiri, kwa sababu roho ya uganga bado iko ndani yake. Roho ya uchawi bado iko ndani yake. Mizimu ya kichwezi imekaa ndani yake. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Amen. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini, amini nakwambia kwamba
Yesu anamwambia wewe ni mwalimu wa Israeli. Wewe unaongoza watu. Wewe ni mwalimu wa Israeli. Unaongoza watu wengi. Ina maana mambo ya rohoni huyajui. Ina maana huyatambui wakati wewe ni mwalimu. Wakati wewe kabisa una kundi la watu unajiongoza kwenda mbinguni. Kwa hiyo mambo ya rohoni kwa hiyo usiyajue wewe. Kwa kama huyatambui maana unapoteza roho. Yesu anamwambia wewe ni mwalimu wa Israeli. Inakuwaje mambo haya usiyatambue? Mambo ya rohoni, kuzaliwa kwa mara ya pili. Wewe ni mwalimu unaongoza watu, alafu mambo kama haya usiyatambue kwa nini? Kumbe kweli ya Mungu ndani ya Nikodemo haikuwemo. Na ndio maana alikuwa anauliza maswali kwa Yesu, hakuwa anaelewa. Soma mtumishi wa Baba.
amen. Amini, amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali.
Yesu huyo anasema tulionalo tunalisema, tulisikialo tunalisema, lakini ushuhuda wetu hamuukubali. Tunajitahidi kutangaza habari njema za ufalme za katika roho, mnazikataa, hamzitaki.
Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Atukuzwe mfalme Zumaridi. Yesu anamwambia Nikodemo, nikiwa ninawaambia mambo ya mbinguni, naambia acheni hiki, mnaendelea. Na hubiri na hubiri, nawaambia mambo ya kidunia duniani myaache, lakini bado mnaendelea nayo. Je, nikiwaambia habari ya rohoni mtakubali? Sema mimi mwana mfalme Zumaridi. Hayo yote alikuwa anaambiwa Nikodemo kwamba asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi akaurithi ufalme. Upepo unavuma upendako, umekuvumia wewe, umekuja kwangu hapa nisikilize, nikupe habari za rohoni. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Ndivyo ilivyo sasa. Nikija kwa siku ya leo, nikija kwa siku ya leo, watu wanabatizwa kibinadamu, Wakati kinachosimamishiwa hukumu ni roho ya mwanadamu. Mwili huu hapa hauna hukumu. Wewe ukishatoka unazikwa hapa, unakuwa mavumbi, unaoza, unaharibika, unateketea, mifupa inalikalika. Kinachosimamishiwa hukumu ni roho. Sasa nyinyi mnapoosha watu kimwili, dhambi inakalia kwenye mwili, Na ndio maana leo duniani mahalifu yamejaa, kwa sababu wanadamu wanapata ubatizo wa mwili. Wanadamu wanabatizwa kibinadamu, wanabatizwa kimwili, na ndio maana dhambi zinakuwa zinaenea. Watu hawana hofu ya Mungu, watu watetemeka kuogopa. Ndani ya makanisa maasi yanaendelea, uchafu unaendelea, mauzizi yanaendelea, mauchawi yanaendelea, mauganga yanaendelea ndani ya ibada. Mtu anaabudu huku na uchawi anao, anasali huku na uchawi ndani anao, anasali huku na kwenda kwa mganga wa kienyeji kupigwa chale, anaabudu huku ndani ana ulevi, anasali uchawi, anaendelea kuroga na kanisani na kwenda na salamu anatoa, tumsifu Yesu Kristo, anatoa Bwana Yesu asifiwe. Huku ndani amebeba furushi la uchawi, kabeba furushi la dhambi, huku anaabudu na hakuna anayeng'ang'ua. Sema amen.
Rebeka. Sio kubadilika tabia. Umebadilika jina. Na ndio maana mwanadamu anataka kubatizwa, kisha anaingia gesti siku hiyo hiyo. Anataka kubatizwa usiku analoga, kwa sababu hajabatizwa roho, kabatizwa mwili. Na ndio maana anataka kubatizwa na kiu ya pombe imo, anaenda na kunywa. Anataka kubatizwa na ulevi umo, anaenda nalewa. Anataka kubatizwa wizi umo, anaenda naiba. Anataka kubatizwa anakwenda kuvamia watu na kukatata mapanga na kufanya maangamizi, wakati kabatizwa wiki iliyopita. Sema amina, mwana mfalme Zumaidi. Ndivyo ilivyo. Mtu anazamishwa lakini bado dhambi anayo. Anabatizwa, anabeba ume za watu kama nini? Katoka kwenye ubatizo anaingia ndani ya church na mwana wake, mume wa mtu. Katoka kubatizwa. Anataka kubatiza usiku anaingia kuloga. Anataka kubatiza anapanga mipango ya kuiba. Anataka kubatiza mbeba mke wa mtu. Anataka kubatiza anabeba mume wa mtu. Anataka kubatizwa, roho yake imembeba mwanadamu, nakwambia sikutoi mpaka nakufa. Nitakuchukia maisha yangu yote. Na kwamba nitakuchukia, sikupendi. Maisha sita kusalimia. Salamu yangu uipati. Anataka kubatizwa na mpita mtu. Hebu tendeni. Tutuharibia siku. Wewe uone sasa. Huo ndio ubatizo. Huo ndio ubatizo, jamaa Petro, huo ndio ubatizo. No. Ubatizo wa Roho. Nikodemo alikuwa anaeleweshwa kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Hakuna faida yote katika mwili. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mungu alikuwa anazungumzia habari ya toba ya rohoni, ubatizo wa rohoni. Mwanadamu anapobatizwa katika roho, ndipo unapomuona anaachilia dhambi moja baada ya nyingine. Piga makofi yenye uhai mbele za mfalme. Ndivyo ilivyo wanadamu. Sema amina, mwana mfalme Zumaidi. Roho ndiyo imebeba dhambi. Roho. Kumbe unatakiwa mwanadamu upewe toba ya rohoni, ubatizo wa rohoni. Na maana ya ubatizo wa rohoni ni kusikiliza mafundisho kwa mtumishi aliyetumwa na Mungu, mwenye kitu cha kimungu ndani yake. Ndipo Mungu anakuja kwako na kutolea zile tabia. Mtumishi wa Mungu amehakikishwa na mbingu. Mbingu imemtuma, mbingu imemhakikisha, ikamtuma, kisha mbingu ikakaa ndani. Ikishakaa ndani ile mbingu, unaposikiliza sasa mafundisho, unaposikiliza sasa neno la Baba, sema amina, mwana mfalme Zumaidi. Ubatizo unatakiwa mabatizo roho au ubatizo mwili? Ndivyo ilivyo. Roho ya mwanadamu inatakiwa ibatizwe roho, watumishi wa Baba. Na ubatizo wa roho ni mafundisho. Na Yesu alisema mimi sibatizi kwa maji, mimi nabatiza kwa moto na roho. Yesu alisema hivyo. Yeye anabatiza kwa moto na roho. Sasa kama tunafuata maandiko jinsi yalivyo, batizeni watu na matanuru ya matofali. Si unasema nyuma anabadilisha maandiko, huyu anabadilisha maandiko. Haya, tokeni moto mkubwa hapo, hapo ingiza tumkabatize kwenye moto. Kwa sababu Yesu alisema nabatiza kwa roho na moto. Mimi sibatizi kwa maji. Aliyebatiza kwa maji ni Yohana. Na Yohana alikuwa anasafisha njia. Sema amina, mwana mfalme Zumaidi. Na Yohana akasema siwezi nikalegeza kidamu ya viatu vya baba yangu, ya kama viatu vya baba yangu, yupo ajaye nyuma yangu ndiye mkuu kuliko mimi. Umeona? Alipokuja yule mkuu ambaye ni Kristo kipindi kile, yeye akasema mimi nabatiza kwa moto na roho. Umeona? Sasa abatiza kwa moto kivipi? Neno la Mungu linageuka kuwa moto, linaunguza dhambi za mwanadamu ndani ya roho ya mwanadamu. Sema amina, Bwana mfalme Zumaidi. Neno la Mungu ni moto. Alisema nabatiza kwa roho na kwa Mbingu na nchi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Yesu hakubatiza kwa maji. Yeye alikuwa amebeba ufalme wa Mungu ndani. Yesu alibatiza kwa Roho. Aliwapa watu mafundisho ya ubatizo. Aliwapa watu neno la Mungu. Aliwatakasa katika Roho. Aliwaosha katika Roho. Waliokubali wakatakasika waliurithi ufalme. Waliomkataa wakamkataa mpaka leo wanaungua. Kila kitu cha kibinadamu cha kishetani atakiendeleza kwa sababu kiko huku. Kiko huku. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Ukiangalia hapa katika imani ya Mungu wa Zumaridi, watu wamekuja wana ubatizo wa mwili na vyeti wamevining'iniza katika majumba yao, lakini hakuwa na kweli yoyote ya Mungu ndani yake. Kama ni unabii amekuja kuupata baada ya toba ya rohoni. Kama ni utume, amekuja kuupata baada ya toba ya rohoni, ndipo akawa mtume. Kwa sababu kama mtume amekuta anavuta bangi, amekuta anazini, amekuta anaiba, amekuta anasema uongo, amekuta anatoa mimba, umeona? Amekuta na analoa nguo za watu, amekuta anafanya hivi mengi tu, matakataka yalikuwa amekaa huko. Sasa ningewazamisha kwa maji bila kuwaibua, haya yangetoka ndani yao. Hizo karama ungezitoa wapi za kumsoma mtu mpaka analia? Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Ubatizo wa Roho ndio umefanya mpaka leo waitwe mitume. Dhambi ya mwanadamu narudia tena inakaa katika roho. Mwanadamu anatengwa na Mungu, unajikuta umekaa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zako ndani ya roho. Mungu Baba ni roho, na wewe ukikaribisha uchafu ndani ya roho yako, Mungu anakaa pembeni. Maana shetani anaitawala roho yako mpaka Mungu aje na umkubali, umpokee kwamba hakika huyu ni Mungu ndani yake. Mafundisho yake uyapokee, uyakubali. Yale mafundisho yanakwenda kukufanya kuwa mpya mpaka ukubali na kuamini. Mfalme Zumaridi umwamini, mafundisho yake uyaamini. Unapoamini mtumishi aliyetumwa na Mungu, aliyetokewa na Mungu, mwenye mamlaka ya Mungu ndani yake, moja kwa moja anaposoma neno anapolitoa, anatoa Mungu ndani yake, na ile neno linakwenda kukutakasa na kukusafisha na kukupandia hofu ya Mungu ndani yako. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Inapanda hofu ya Mungu ndani yako ile neno. Hofu ya Mungu inaanza kuja. Unataka kufanya jambo unaogopa. Unataka jambo unatetemeka. Unataka jambo lakini naonwa, lakini hivi na hivi. Kama haujapata mafundisho ya rohoni, hauwezi kusema naonwa. Kama ni kuiba, hauwezi kusema naonwa, utaenda kuiba. Kama ni uzinzi, hautasema naonwa, utaenda kuzini. Kwa sababu ndani yako hakuna chochote cha kimungu. Connection kati yako na Mungu ndani ya mtumishi wako haipo. Lakini kule furu kujiachia, hakuna cha kutetemeka, hakuna cha kuogopa, hakuna chochote. Furu zambi, furu zambi, furu radhi, furu zizi, furu kwenda kwa waganga, furu mauaji, furu takataka zote. Hakuna toba yoyote ya roho. Kwa hiyo kumbe mwanadamu anatakiwa atakase roho yake. Mapetro njoo hapa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Umebatizwa nini?
Nimebatizwa kwa maji mengi
Umebatizwa kwa maji mengi mwaka gani?
mwaka wa 90.
90. Nikiwa darasa la kwanza. Mimi nimeanza 91 shule. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Baada ya kubatizwa maji mengi, ulikaa katika ubatizo huo miaka mingapi katika imani hiyo na abudu?
Nimekaa miaka 18.
Miaka 18. Kuna mabadiliko gani ya kimungu uliyopokea ndani yako baada ya kubatizwa? Naomba utueleze, baada ya kubatizwa kuna mabadiliko gani ndani ya roho yako uliyopokea baada ya kupokea ubatizo wa maji mengi?
Hakuna mabadiliko ambayo niliyapokea kwa sababu nilibatizwa ubatizo wa mwili, sikubatizwa ubatizo wa katika roho.
Wachawi je, waliendelea kukuloga au hawakukuloga?
Wachawi waliendelea kuniroga kama kawaida, japokuwa nimebatizwa, waliendelea kuniroga.
Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Nataka nikupe mfano wa hii, ndugu mtazamaji wa Star TV. Ndugu mtazamaji wa Star TV, nataka nikupe kitu cha kimungu upate msaada hata wewe mwenyewe. Okay. Tunaendelea. Umekombolewa na Mungu ndani ya Zumaridi mwaka gani?
Nimekombolewa na Mfalme Zumaridi mwaka 2011 mwezi wa kwanza.
2011 mwezi wa kwanza, si ndio eh? Ukaupokea ubatizo wa Roho. Umedumu miaka mingapi katika ubatizo wa Roho?
Huu ni mwaka wa 7 nikiwa katika ubatizo wa Roho.
Kuna kitu gani ambacho Mungu amekibadilisha ndani yako kupitia ubatizo huu? Kuna kitu gani kimeongezeka ndani yako kupitia ubatizo wa Roho? Au je, kuna connection kati yako wewe na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi baada ya kupokea ubatizo huo?
Ndiyo baba, kuna connection na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Na pia kupitia ubatizo wa Roho nilipokea hofu ya Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake. Na pia kupitia ubatizo wa Roho nilipokea karama ya kushukiwa na watakatifu kutoka katika ufalme wa Mungu. Na pia kupitia ubatizo wa Roho pokea karama ya kinabii. Na pia kupitia ubatizo wa Roho nilipokea vitu vingi vya thamani kutoka kwa babangu Mfalme Zumaridi.
Hata roho yako inaweza ikatoka ikaenda kutembea na kurudi katika mwili, si ndio?
Amina baba.
Kama hujabatizwa ndani ya roho yako ya mambo yawezi. Sema amina mwana mfalme. Leo huyu anaweza akatoka ndani ya mwili akaenda kusifu katika ufalme kwa sababu roho yake imebatizwa. Ameujua ukweli wa Mungu. Leo ana unabii, anasema na mfalme, anasema na Mungu Baba, anasema na Mungu ndani ya mfalme Zumaridi kwa sababu ya ubatizo. Sasa turejee nyuma kidogo. Kipindi amebatizwa kule miaka 18 hajaona badiliko lolote la kimungu ndani yake. Amekaa ndani ya miaka takriban miaka 18 hajaona badiliko ndani yake. Kulogwa ametuambia alikuwa analogwa, kuchezewa familia yake alikuwa anachezewa sana. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Hakuwa na bubujiko la roho ndani yake. Takriban miaka 7 tangu ameujua ufalme wa Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Miaka 7 tayari leo anasema na Mungu. Miaka 7 tayari leo hofu imejaa ndani. Miaka 7 tayari leo anaweza akachomoka roho yake akaenda katika ufalme. Au anaweza kumtuma hata India akaenda muda huu na atuletea ripoti ni kwa India. Mungu anasikia roho. Kilio chako anakiangalia katika roho. Unavyokuwa umejiweka na kujiungamanisha naye katika roho, ndipo naona matunda yanazaliwa katika roho. Kalama inakuwa, unakuwa nabii, unakuwa mtume, unakuwa mwinjilisti, unayetoa mafuta tu, unakuwa na uinjilisti wa mafuta tu, mafuta tu, mafuta tu, inatoka inatoka, kwa sababu roho yako imejiconnect na Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ana karama ya uchungaji ndani yake, pia ana karama ya ualimu, pia ana karama ya utume na uinjilisti. Lakini kipindi anakuja hapa kanisani hakuwa navyo, ila alikuwa na magonjwa. Kama alipigwa kiroho, ule ugonjwa ukadhihirika kimwili. Aliyemloga mpaka mdomo kaja huku hakumfuata kumloga hivi sasa na kuloga unaniona. Alimloga katika roho. Na huyu alikutwa hana nguvu ya Mungu ndani ya roho yake. Nielewe. Alikutwa hana nguvu ya Mungu ya Mfalme. Lakini kipande hicho kilituma katika ulimwengu wa roho, kikakuta huyu kabatizwa kimwili, kipande kikaingia na kikadumu na kikazilika kwa macho, mdomo ukakwenda upande. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Akaja kwa Zumaridi. Zumaridi akaanza kumbatiza roho yake kupitia neno ambalo linatoka na nguvu kubwa ndani yake. Nikaanza kumhubiri, nikaanza kumfundisha, ule ubatizo wa mwili wote ukaisha kwake. Nikaanza kuibatiza roho, nimeibatiza, nikaitolea bangi hiyo roho. Mwana anavuta bangi huyu. Nikaitolea bangi, nikatoa uzinzi aliyokuwa nao ndani ya roho yake, nikautoa uzinzi ndani ya roho yake, nikatoa bangi ndani ya roho yake, nikatoa mawazo ya kibinadamu ndani ya roho yake kupitia mafundisho ya mtumishi aliyekabidhiwa agano na kitu cha kimungu ndani yake. Nikatoa ule uchafu, mdomo ukaanza kurudi. Unaona? Mdomo ukaanza kurudi kupitia toba, utakaso wa rohoni, mdomo ukarudi mpaka sasa unaona umerudi, uko sawa. Sasa hivi alivyo mchawi aje kama ataweza kumloga tena. Hivi alivyo, ina maana tayari kapokea ubatizo wa Roho. Ndani yake ana nguvu ya Mungu imekaa ndani yake kupitia toba ya rohoni. Ule uchafu umetolewa ndani ya roho, tayari akapata toba ya roho, akasafishwa ndani ya roho, tayari ile roho yake ikabeba nguvu, nguvu ya Baba, ile roho ikabeba nguvu ya Mungu ikakaa. Ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake sasa, hata akija mchawi leo amloge, ampeleke mdomo upande, atakutana na ile nguvu ndani ya roho, atapambana nayo na ule uchawi hautamfika, kwa sababu tayari katika roho ana nguvu ndani imetulia. Hiyo nguvu ambayo iko ndani yake, ngoja niizirishe uione, ngoja niizirishe ndani ya dakika 5 uione nguvu iliyomo ndani yake, ndio utajua sasa hiyo nguvu ambayo naizirisha, hawezi mchawi, hawezi kipande cha aina yoyote. Sasa huyu sasa ukimwona yuko sawa. Sasa ngoja nikizirishe kilichoko ndani yake uone nguvu ya Mungu iliyomo na ambayo nimeiweka baada ya ubatizo, nikaweka kitu cha kimungu. Kwa jina la Mfalme Yesu, ninaizirisha nguvu ndani yako. Wewe utaona tu. Ngoja niizirishe uone mpaka sura inabadilika. Naizirishe ile nguvu ndani yake. Kiasi kwamba ikipambana mchawi anaisha. Anaisha. Nazirisha hiyo nguvu ndani yako. Naizirisha. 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 Naizirisha kwa jina la Mfalme Zaidi. Naizirisha hiyo nguvu iliyoko ndani yako. Iliyoko ndani yako. Nguvu ya Mungu ambayo inapambana na wachawi tunapotembea barabarani. Hata tunapotembea pambana nao. Naizirisha kwa jina la Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Mwachie. Iko rohoni. Sasa inafunuliwa inakuja kwenye mwili. Umeona? Huu sasa ndio ubatizo.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews.